Jengo linalohusishwa na serikali ya Ukraine lililopo karibu na uwanja wa Uhuru unaofahamika kama Independence Square jijini Kyiv limeharibiwa kutokana na shambulio la droni la Urusi, na hii imethibitishwa na meya wa jiji hilo Bwana Vitali Klitschko aliyetoa taarifa hiyo Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. Meya Vitali Klitschko ameandika kupitia katika ukurasa wa Telegram kwamba jengo la serikali limewaka moto baada ya kuangukiwa na droni iliyokuwa ikishambuliwa. Vyombo mbalimbali vimeripoti kwamba video zenye moshi mzito zilionekana moshi huo ukipaa kutoka katika jengo hilo katikati ya mji mkuu wa Ukraine, yani Kyiv. Waziri Mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko amethibitisha hilo na kueleza kuwa ni mara ya kwanza kwa aina hiyo ya shambulizi kufanikiwa dhidi ya jengo la serikali. Amesema paa na ghorofa za juu zimeathiriwa vibaya na kwamba waokoaji walikuwa wakiendelea kuzima moto, lakini picha mbalimbali ambazo zimepigwa kwa njia ya helikopta zimeonyesha namna ambavyo jengo hilo liliharibiwa, lakini pia helikopta hizo zilikuwa zikitumika kwa ajili ya kumwaga maji juu ya jengo kwa ajili ya kuzuia uharibifu mkubwa zaidi. Mbunge Yaroslav Zhelezniak yeye ameongeza kwamba ofisi ya waziri mkuu haiko mbali na eneo lililoshambuliwa na kwamba kuna majengo pia yameharibiwa karibu na ofisi ya waziri mkuu. Kwa mujibu wa mamlaka za mji, shambulizi hilo limeua watu wawili na wengine zaidi ya 15 kujeruhiwa. Maafisa wa Ukraine wameripoti mashambulio mengine katika mji wa Odessa, Kryvyi Rih, Dnipro pamoja na Kremenchuk, ambapo wizara ya ulinzi ya Urusi haijatoa kauli rasmi hadi sasa kuhusiana na shambulizi hili. Kwa miezi kadhaa, Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi ya makombora na droni za masafa marefu dhidi ya Ukraine, wakilenga hasa maeneo ya viwanda vya kijeshi, miundombinu ya ulinzi, ambapo Moscow imedai mashambulizi hayo ni kisasi kwa hatua za Kyiv kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi, ambapo mara nyingi wamekuwa wakiathiri makazi na miundombinu muhimu, na Urusi imesisitiza kuwa haina nia ya kulenga raia hata mmoja. Shambulizi hili ambalo limefanywa na Urusi katika uchambuzi wa sisi wafuatiliaji wa masuala ya kidiplomasia lina maana gani? Hii moja ni ishara ya udhaifu wa ulinzi pale mjini Kyiv, kwa sababu tunafahamu kwamba Ukraine imekuwa ikipokea mifumo ya ulinzi wa anga kutoka kwa nchi za magharibi, lakini bado kuna mianya ya usalama ambayo inaacha mji mkuu wake wazi kwa mashambulizi, ambapo kupenya kwa droni hadi karibu na eneo ambalo tunaweza kusema ni moyo, ni kiini cha serikali, inaonyesha kwamba jambo hili ni jambo la hatari na ifahamike katika eneo hilo la Independence Square ni moja kati ya maeneo ya kihistoria, lakini pia ni eneo la kisiasa na ni pigo la moja kwa moja la kisaikolojia kwa uongozi wa taifa la Ukraine. Lakini jambo jingine, Urusi kufanikiwa kulenga jengo la serikali hapa inaonyesha kwamba hata taasisi kuu za kisiasa za Ukraine haziko salama. Ni ujumbe wa hofu na kudhoofisha imani ya wananchi kwa uongozi wa taifa la Ukraine. Tukio hili pia linaongeza shinikizo kwa nchi za magharibi kuongeza zaidi misaada ya ulinzi wa anga kwa Ukraine, ambapo Marekani, Umoja wa Ulaya na NATO wanaweza kuchukulia hili kama ishara kuwa bila msaada wa haraka Ukraine inaweza kupoteza uthabiti wake. Shambulizi hili, kama nilivyosema, kwenye moyo wa kisiasa wa Ukraine linazua mijadala mikali katika Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama. Hata kama Urusi tadai ilikuwa inalenga miundombinu ya kijeshi, dunia inaweza kuona hili kama kitendo cha uchokozi ambacho kinakiuka sheria za kimataifa. Kwa Urusi, huu ni ushindi wa kimkakati wa mawasiliano, kwa maana ya inakuwa ni kama strategic communication victory kwa Ukraine, ikiwa ni changamoto kubwa ambayo inaweza kupelekea kuongezwa kwa vikwazo vipya dhidi ya Moscow au kuimarishwa kwa msaada wa kijeshi. Lakini mataifa mbalimbali pamoja na jumuiya za kimataifa zimekuwa zikijaribu kuishinikiza Urusi kuacha kufanya mashambulizi ya namna hiyo. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana Umoja wa Ulaya pamoja na washirika wake wanaweza wakatangaza kuimarishwa kwa vikwazo vya kifedha na kibiashara dhidi ya Urusi. Lakini Marekani pamoja na washirika wa NATO wanaweza wakaharakisha utoaji wa mifumo ya ulinzi ya anga ya hali ya juu kama vile Patriot pamoja na Iron Dome. Lakini fahamike hizi Iron Dome ambazo ni za kutoka pale Israel na zenyewe zilishindwa kufua dafu dhidi ya mashambulizi ya pale Irani, Jambo hili linaweza likasababisha changamoto kubwa kwa mataifa ambayo yamekuwa yakiisaidia Ukraine, hasa Marekani, kwa sababu tayari wameshapeleka hizo Patriot, mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na hizo Iron Dome, lakini bado zimeshindwa kufua dafu dhidi ya Urusi. Ukraine inatarajiwa kuweka shinikizo kwa jumuiya za kimataifa kulaani rasmi Urusi kupitia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kutafuta azimio jipya. Lakini kwa nchi ambazo sio za magharibi kama vile China pamoja na India, zenyewe zinaweza zikashinikizwa zaidi kuzungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin ili kuzuia mashambulizi yanayolenga miundombinu ya kiraia na kisiasa. Lakini tukio hili linaweza likapunguza nafasi ya mazungumzo yoyote ya haraka ya kidiplomasia, kwani Kyiv itaona Urusi inazidisha mashambulizi huku Urusi ikijitetea kuwa inajibu uchokozi wa Ukraini. Na mtakumbuka rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, yeye aliwaambia watu wa Marekani, watu wa Ufaransa, watu wa Ujerumani, watu wa Ukraini, Uingereza kwamba wao wanatakiwa kusikiliza matakwa ya Urusi na sio kusikilizwa matakwa ya pale nchini Ukraini. Lakini jambo jingine hapa ambalo ninaliona, hili linaweza likawa linatupa alert nyingine kwamba watu mnaweza mkawa mnajiuliza kwamba je, jambo hili ambalo limefanywa na Urusi hasa linaweza likawa linatoa tafsiri ipi ambayo ni tafsiri ya haraka, na je, athari nyingine ambazo zinaweza zikajitokeza ukiachilia mbali hizo ambazo nimezizungumza zinaweza zikawa ni zipi, ukiachilia mbali udhaifu wa ulinzi wa anga pale nchini Ukraine? Ni kwamba hii inaonyesha kwamba Ukraine bado haijafanikiwa kujilinda, hasa kulinda anga yake kubwa katika mji mkuu. Unafahamu tunapozungumza Kyiv ndiye mji mkuu wa taifa la Ukraine. Kwa hiyo kama makao makuu ya taifa yanashambuliwa kwa kiwango hicho, hii ni ishara ya moja kwa moja kwamba pengine inawezekana dalili zinaweza zikawa ni mbaya zaidi. Rais Volodymyr Zelensky pamoja na Waziri Mkuu Yulia Svyrydenko wao wanalitumia tukio hili kama ushahidi kwamba Ukraine iko pia katika mstari wa hatari zaidi na wanatakiwa kuhakikisha wanapigania uhuru wao kwa gharama yeyote ile.
Kufuatia shambulizi hilo, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kama kawaida amechapisha bandiko kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X akisema mashambulizi ya Urusi yameendelea usiku kucha, ambapo zaidi ya ndege zisizo na rubani droni 800 na makombora 13, manne kati yake ya masafa marefu aina ya ballistic yameripotiwa kutumika. Na kwa taarifa za awali, baadhi ya ndege zisizokuwa na rubani zimeruka na kuingia ndani ya mipaka ya Ukraine pamoja na Belarus. Katika mji mkuu Kyiv, majengo ya makazi ya wananchi wa kawaida yameharibiwa vibaya. Katika jengo moja, sakafu kati ya ghorofa ya 4 na ya 8 imebomoka. Kufikia sasa watu wawili wamefariki dunia, mmoja wao akiwa ni mtoto. Meya ametuma salamu za rambirambi kwa familia na ndugu wa marehemu. Jumla ya watu kadhaa wamejeruhiwa, huku makao makuu ya baraza la mawaziri pia yakipata uharibifu baada ya moto kuzuka katika ghorofa za juu. Katika mkoa wa Zaporizhia, zaidi ya nyumba 20 pamoja na vituo vya malezi ya watoto kindergartens vimeathiriwa. Aidha, maghala ya kibiashara yameripotiwa kuharibika huko Kryvyi Rih, huku vifo vikitokea katika kijiji cha Sofunivka, maeneo ya Sami pamoja na Chernihiv. Hali kama hiyo pia imeshuhudiwa Odessa, ambapo kombora lilipiga jengo refu la makazi. Kwa jumla, mikoa mingine iliyoathiriwa ndani ya masaa 24, ambapo vikosi vya huduma za dharura vinaendelea kufanya kazi katika maeneo yote ambayo yamepata madhira. Viongozi wa Ukraine wamesema mashambulizi haya ni mauaji ya makusudi katika kipindi ambacho diplomasia ya kweli ingeweza kuanza muda mrefu uliopita. Wamekumbusha kuwa mara kadhaa Washington imeonya kutakuwa na vikwazo kwa yeyote atakayekataa mazungumzo. Ukraine imesisitiza umuhimu wa pendekezo la makubaliano yaliyofikiwa Paris na kuongeza mifumo ya ulinzi wa anga Patriot, wakisema kila mfumo wa ziada unaokoa maisha ya raia dhidi ya mashambulizi haya. Anasema rais wa Ukraine, ulimwengu unaweza kuilazimisha sasa Kremlin kusitisha mauaji. Kinachohitajika ni uamuzi wa kisiasa. Viongozi mbalimbali wa Ukraine wametoa wito wakitoa shukrani kwa wote ambao wanaendelea kuisaidia Ukraine katika kukabiliana na serikali ya Bwana Vladimir Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.